Tunaye kwenye exclusive interview brother Matonya mwenyewe of course. Atuambie ana muda gani hajaja Mwanza na vibe la Mwanza analichukuliaje by the way. Brother, mambo vipi?
Yo, mambo poa.
Bana, mimi nimeshukuru na nimefurahi kukuona bana.
Shukrani, nimefurahi pia kuona familia kubwa hii.
Au sio? Kwanza niambie, mara yako ya mwisho kuja Mwanza ni miaka mingapi iliyopita?
Miaka mingi, karibia miaka 6 7.
Okay. Na unakumbuka ulifanyia wapi show yako?
Nakumbuka tulifanyia sijui ilikuwa ni CCM Kirumba I think, kitu kama hicho.
Sam Kirumba. Okay.
Yeah.
Sawa. Una miaka 6 hujaja Mwanza, leo umekuja Mwanza. Hebu niambie, kwanza mabadiliko kivile ambavyo umeona mazingira na nini, nini hasa ambacho umeona kimebadilika?
Mwanza imekuwa tamu, barabara lami zote mtaa kwa mtaa, watu wana vibe ile ile, umeelewa? Kwa hiyo Mwanza katika sehemu kubwa za nchi Tanzania, Mwanza inakuwa kwenye ramani kubwa sana kwenye utaratibu wa kipato, kujitafutia, mzunguko wa fedha mzuri, upendo wa watu na vitu kama hivyo, alafu jiji kubwa.
Okay. Okay.
Yes.
Sawa. Matonya, of course bado tunaendelea kukuheshimu sana kwenye game, lakini imekuwa sio back to back kama zamani hivi.
Nashukuru.
Labda Matonya sasa hivi anafanya shughuli gani nyingine?
Kweli. Matonya na vitu vingi vya kufanya, lakini mziki ndo nimeuchagua zaidi, na hiyo kilio nimesikia kwa watu wengi, kwa hiyo naifanyia kazi, watapata kitu roho inapenda.
Okay. Okay.
Nitawapa wanachohitaji, siwezi kuwanyima.
Okay.
Mashabiki ndio matajiri zangu.
Sawa.
Hata hivyo vitu vingi nafanya ni kutokana na muziki.
Sawa sawa.
Yes, mimi ni mjasiriamali mdogo mdogo, lakini sababu ni muziki. Kwa hiyo nitakata kiu yao hiyo.
Okay. Lakini Matonya amekuwa haonekani sana kwenye skendo skendo na nini. Siri yake sana nini?
Tunaamini kwenye ukweli zaidi. Tunaamini kwenye ukweli zaidi na mambo ya kujibusti ya nini, mimi sio lifestyle yangu. Matonya ni mtu wa vitu vingine tofauti. Kwa hiyo sio lazima ufanye vitu vyote kwenye dunia. Dunia ina mambo mengi. Ukitaka kushindana nayo itakudhuru. Kwa hiyo ninavyofanya vinanitosha kabisa.
Brother, mimi nakushukuru sana na kutakia kila la heri bro.
Asante sana, naheshimu sana hii logo.
Okay. Asante sana bro.
Pamoja.
Okay.